Wa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro imesema katika kuhakikisha taifa linaendelea kunufaika na mapato yanayotokana na biashara ya utalii, kumekuwa na mikakati ya kugundua na kuboresha vivutio vipya ili kuwavutia wageni kutoka mataifa mengine zaidi, hususan ya bara Asia ambao wanaonekana kuvutiwa zaidi na masuala ambayo yanahusiana na utalii wa miamba, kitaalamu jiolojia. Ramadhani Mvungi anaeleza zaidi.
Mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi Ngorongoro Dr. Fred Manongi ametoa taarifa hiyo jijini Arusha alipokuwa akizungumza na wanahabari kuhusu uboreshaji wa shughuli za utalii na maendeleo ya jamii kwenye hifadhi hiyo inayojumuisha maisha mseto ya wananchi na wanyamapori. Dr. Manongi amezungumzia pia ujenzi na uboreshaji wa makumbusho Olduvai ambayo yanatajwa kuwa makubwa na yenye kusheheni kumbukumbu za zamadamu kupita makumbusho yoyote barani Afrika.
Katika vile vile kupandisha mapato, tumeweza kujenga museum, eneo la makumbusho ya Malikale la kisasa kabisa. Sidhani kama kwenye bara la Afrika unaweza ukapata makumbusho ya Malikale kama ambayo sisi tumejenga mwaka jana na ilifunguliwa na makamu wa rais mwezi Oktoba mwaka jana. Hii museum kwa kweli ni ya kisasa kabisa. Na tumeona mapato ya wageni wanaingia ndani ya hifadhi. Wengi wanaenda eneo la Crater kama mnavyofahamu. Wengi hawatatoka ndani ya hifadhi bila kwenda Crater. Alafu wanapita wanakwenda Serengeti. Lakini tumeona increase ya wageni wanaokwenda Serengeti, kabla kwenda Serengeti wanapita Olduvai.
Aidha, amebainisha kuwa hivi sasa hifadhi inapata wastani wa watalii 600,000 kwa mwaka na kwamba mapato yatokanayo na utalii yameongezeka kutoka shilingi bilioni 60 mwaka 2014 2015 na kufikia bilioni 124 hadi mwezi Juni mwaka huu.
Na mamlaka imeweza kwa kweli, ukiangalia mwaka huu wa fedha imeweza kukusanya fedha nyingi za kwa maana ya VAT ili kuweza na kuwakilisha TRA kama ambao sheria inavyotutaka tufanye. Na tumeweza kukusanya zaidi ya bilioni 20 kwa niaba ya TRA.
Vile vile mamlaka hiyo inasema imeweza kuvuka lengo la kutoa gawio la serikali kutoka shilingi bilioni 13 hadi kufikia shilingi bilioni 22. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.